Sote tunafahamu hivi sasa ni kipi ambacho kinaendelea katika taifa letu. Siku zinazidi kusogea, siku ya ufunguzi ambapo timu ya taifa ya Tanzania watakuwa wafunguzi wa mashindano dhidi ya timu ya taifa ya Burkina Faso, mashindano ya CHAN ambayo yanakwenda kufanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Na niko na Kisugu hapa Mikoi, na miongoni mwa watu ambao wanazunguka na hamasa hizi kuhakikisha kwamba wanawahamasisha Watanzania. Kisugu, uko sawa sawa?
Yes, niko sawa, lakini pia namshukuru Mwenyezi Mungu anaendelea kutupa afya njema. Kama mnavyoona waandishi, mmekuwa mashahidi, tumeanza hamasa tukiwa Mbagala, tukaelekea pale maeneo ya Stereo, tukazunguka, leo tuko katika viwanja maeneo ya Kariakoo sokoni. Kuna namna ambavyo tunainikiza na kuwakumbusha Watanzania, kuna namna ambavyo wajibu wetu kuelekea katika mashindano ya CHAN, hususan katika mechi ya ufunguzi dhidi yetu ya Burkina Faso siku ya tarehe 2, kwa maana siku ya Jumamosi katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo kikubwa niwaambie tu Watanzania, dhamira na nia yetu kuzunguka mitaani kuona namna ambavyo tunawakumbusha na tunakwenda katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwenda kuwapa support vijana wetu. Kikubwa hii ni timu ya taifa na uzalendo wa kweli unaanzia katika timu ya taifa. Kwa hiyo kikubwa niombe Watanzania kwenda kuwapa support vijana wetu. Vijana wamepata maandalizi mazuri, wamepata maandalizi ya kutosha. Kazi kubwa imebaki ya kwetu sisi kama Watanzania kuwapa support, kuona namna ambavyo vijana wanakwenda kupambana.
Unaonaje basi mwitikio wa Tanzania mara baada ya tangu tumeanza kuzunguka na kuhamasisha maeneo mbalimbali ya jiji ya Dar es Salaam na tukipaza sauti kupitia vyombo vya habari kuwafikia wale ambao wako mikoani, mwitikio wa Tanzania mpaka hivi sasa?
Kwanza lazima nikiri, wamenisurprise sana Watanzania kuna namna ambavyo wamekuwa na mwitikio mkubwa sana kuhusu timu yao ya taifa ya Tanzania, hususan katika kipindi hiki ambacho tuko katika kipindi cha hamasa. Naamini ukiangalia historia vizuri, ndio kwanza mwaka huu tunaanza kuweka katika mfumo wa hamasa timu ya taifa ya Tanzania pindi endapo inapocheza. Kwa hiyo mimi kwangu lazima nikiri, kwa sababu nimekuwa shuhuda, natembea nanyi waandishi wa habari kila kona, mtaona namna ambavyo Watanzania wamekuwa wanazipokea sana hizi hamasa, wanatunga mkono, wananunua ticket, Watanzania wanapewa jezi bure, wanakwenda kuvaa, wanaenjoy, lakini kikubwa yote kwa yote kuja kuandikiza na kuisupport timu. Niwaambie tu Watanzania, mimi nilipata bahati ya kwenda kushuhudia mashindano ya AFCON 2023 Morocco. Niliwaona namna ambavyo wa Morocco walivyokuwa wanajitoa, namna ambavyo kuisupport timu yao, timu ya taifa ya Tanzania. Kwanza siku ya Jumamosi kuelekea katika hiyo siku na kuelekea katika hiyo mechi, moja wa Tanzania ni wasii sana. Dhamira na nia kutolewa jezi bure, kuona Watanzania wanavaa bendera yetu ya timu ya taifa, tunakwenda katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Siku hiyo ya Jumamosi, kinachotakiwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, kila Mtanzania hakikisha amevaa jezi yake ya timu ya taifa. Watu 60,000 tunakwenda kujaza ule uwanja, tunakwenda kuwapa nguvu akina Dickson Job, tunakwenda kuwapa nguvu akina Shomari Kapombe, tunakwenda kuwapa nguvu akina Hamza, akina Faisal Salum, akina Masaranga. Kuna namna ambavyo wanakwenda kutoa jasho na damu kwenda kulipambania taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi naamini vijana wale 12 watakaochaguliwa kwenda kulipambania taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wana dhamana kuwasimamia Watanzania zaidi ya milioni 60. Sina mashaka na vijana wamepata maandalizi mazuri, wamepata maandalizi ya kutosha chini ya kocha mzawa Hemed Morocco akisaidiwa na Juma Ramadhani Mgunda, Jamhuri Kihwelo Julio. Mimi naamini technical bench imejipanga vizuri. Vijana walipata maandalizi kutoka Misri, wakaja Arusha kule, kila mmoja amewaona, lakini mwisho wa siku tunahitaji kwenda kuwapa support katika uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya tarehe 2. Inshallah, mimi naamini Watanzania walivyokuwa na mapenzi ya nchi yao, walivyokuwa na mapenzi na timu yao ya taifa, tutakwenda katika uwanja wa Benjamin Mkapa na tutafika watu 60,000, tutakwenda kujaza uwanja.
Kisugu, huwa inaelezwa kwamba tunapokutana na mataifa makubwa sababu kubwa inasemekana kwamba wao wana wachezaji wengi wanaotokea katika mataifa ya Ulaya, wanatokea katika vilabu vikubwa vikubwa, lakini mashindano ya CHAN yanakutanisha wachezaji ambao wanashiriki katika ligi za ndani, na Tanzania tumeonekana kuwa na wachezaji wengi hata wanapokuja katika mashindano ya AFCON wengi wanakuwa wanatokea katika ligi ya ndani. Nafasi ni ipi sasa kwa Tanzania kwenye mashindano haya kuhakikisha kwamba wanaweza kufanya vizuri na ile kauli ya kusema kwamba hili linabaki inakwenda kutimia?
Kwanza ni advantage kwetu kuona kwamba wachezaji wetu 80% ambao tunaotumia katika mashindano hata ya nje ndio wachezaji ambao tunatumia ndani kwenye mashindano ya CHAN. Lakini kwenye football, moja katika mchezo wa maajabu ni mpira wa miguu. Tusiende na over confidence, twende na confidence. Tukienda na over confidence tutapoteza dira, tutapoteza sera. Tukienda na confidence, mimi naamini tutakwenda kujenga misingi mizuri na tutapata matumaini mazuri kuona namna ambavyo tunakwenda kupata matokeo mazuri. Kikubwa tuendelee kumuunga mkono Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu. Anajitolea usiku na mchana, anatoa support. Waandishi wa habari mmekuwa mashuhuda. Ameweka ahadi zaidi ya bilioni 1 pindi ndipo vijana watakapokwenda kufanya vizuri.
Na hii Mheshimiwa Rais si labda mara ya kwanza kufanya kwenye timu ya taifa. Ameshafanya mara nyingi, ameshafanya katika vilabu vyetu. Mimi naona namna ambavyo kuna staili ya kumuunga mkono, kuna staili ya kumpa support ili kuona namna ambavyo mipango yake inakwenda inatimia. Mheshimiwa Rais huyu katika tawala zake na nyakati zake kututawala, ndio mara ya kwanza tunatengeneza historia, tunakwenda kuandaa mashindano ya CHAN. Lakini pia kwenye utawala wake ndio kwa mara ya kwanza tunakwenda kuandaa mashindano ya AFCON 2027 ndani ya ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo hii maandalizi ya AFCON tayari yameshaanza. Arusha Stadium 52% imekamilika. Maana yake tunakwenda vizuri. Ukarabati wa viwanja umekuwa mkubwa, aidha vya mazoezi au viwanja vya mechi. Kwa hiyo kikubwa ni kumuunga mkono juhudi zake na kumpa support. Leo niwaombe sana Watanzania, twendeni katika uwanja wa Benjamin William Mkapa kwenda kuwapa support. Lakini pia nichukue dakika hii moja niongee sana na wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania. Wana dhamana kubwa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama wanavyojua Watanzania tuko zaidi ya milioni 60. Siku ya Jumamosi sisi tutakaa nje ya uwanja, kazi yetu ni kufanyaje? Kushangilia. Wao waende wakatuwakilisha vizuri katika picha mita 100. Waende wakatupambanie. Ninaweza nikasema lugha nyepesi, wachezaji wa timu ya taifa wamebeba dhamana la taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wachezaji wa timu ya taifa wamebeba dhamana ya Watanzania zaidi ya milioni 60. Wachezaji wa timu ya taifa wamebeba mioyo ya Watanzania. Wachezaji wa timu ya taifa wao watachagua namna ambavyo maisha yatakavyoishi Watanzania, aidha ya furaha au si ya furaha. Wao waende wakapambane kwenye jasho na damu, wakaipambania bendera ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Inshallah, mimi nawaamini na Watanzania tunawaamini, watakwenda kufanya vizuri.
Lakini Kisugu, ningependa uzungumze Diadora, umeuona uzi ambao umekuwa story na trending katika mitandao ya kijamii.
Waswahili wanasema, ukisoma kwenye Biblia wanasema hawezi kutoa chakula cha wana na kumpa mbwa.
Kwa maana gani?
Tuko katika timu ya taifa ya Tanzania, moja katika nchi bora, nchi yenye amani.
Kisugu, zungumza kidogo,
Leo tuko hapa kwa ajili ya timu ya taifa ya Tanzania.
lakini tunaambiwa ule uzi ni wa pre-season, si wa msimu.
Nasema leo tuko hapa tumevaa jezi bora za timu ya taifa ya Tanzania zilitolewa na Sunderland the only one. Mimi naamini ni jezi zinazovutia ambazo kila Mtanzania anahitaji kuvaa siku ya Jumamosi kwenda kuisupport timu ya taifa.
Na wewe utanunua uzi. Majembe yameanza kushuka sasa Kisugu.
Nasema tuko hapa kwa ajili ya kuisupport timu ya taifa ya Tanzania.
Nikoi, huyo Kante ndio Caicedo aliposema Mediani.
Nimesema tuko hapa kwa ajili ya timu ya taifa ya Tanzania. Litakuwa jambo jema na itakuwa jambo zuri tuzungumzie jambo la timu ya taifa ya Tanzania.
Gusia tu kidogo.
Hapa tuko sokoni Kariakoo.
Gusia kidogo.
Niwapongeze sana wana Kariakoo. Wamejitokeza sana kuja support timu yao ya taifa ya Tanzania. Na wametupa support sisi kama watu ambao tunaambatana katika kuhamasisha, wanaturaki, wanatufurahia. Huu ndio umoja ambao Tanzania unatakiwa.
Kisugu, mara baada ya kutambulishwa mchezaji na jezi ile, ndani ya masaa mawili mmeataki mitandao yote ya kijamii, mmepita mchezaji ambaye ametambulishwa takriban siku 4 zilizopita. Inaonekana Simba hakuna jambo dogo. Kwa walau kwa ufupi uweze kuzungumzia jambo hili na aina ya utambulisho ambao Simba wamekuja nao na ukimya ambao walikuwa wamekaa kimya, ambao uliwapa mashaka baadhi ya mashabiki wengi wa Simba na kitu ambacho wamekuja nacho.
Dickson Job, Mzize, Shomari Kapombe, mmoja wa wachezaji bora kabisa walioteuliwa na timu ya taifa Tanzania chini ya kocha Hemed Morocco. Hawa ni wachezaji ambao wanahitajika kuwapa support katika kipindi hiki, kuona namna ambavyo tunakwenda kufanya vizuri.
Kisugu, ni mchezaji gani ambaye anakuvutia na anakupa matumaini makubwa, ambaye amejumuishwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, ambaye anatoka tofauti na timu ya Simba na Young Africa?
Imani yangu wachezaji wote wa timu ya taifa Tanzania nawaamini, na ndio maana mwalimu Hemed Morocco akawaita. Kwa kikubwa mimi kama Mtanzania ni kuwapa support wachezaji wote ambao wanaitwa na technical bench la timu ya taifa ya Tanzania, na inshallah Mwenyezi Mungu kimpendeza akaendelea kunipa afya njema, Jumamosi nitakuwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa saa 2 usiku. Nimefurahi kuona namna ambavyo Mwenyezi Mungu anaendelea kunilinda na kunipa afya njema na kwenda kushuhudia timu yangu ya taifa ya Tanzania.
Lakini Kisugu, uzi ule utanunua? Hebu jaribu kutueleza kwa sababu
Na ndio maana nimevaa timu ya taifa ya Tanzania na jezi bora kutengenezwa na Sunderland the only one.
ulio na nembo ya Diadora.
Niwashukuru sana waandishi wa habari, niwashukuru sana.